Nikukaribisha sana, hii hapa ni DTV Zone Online Channel usobane. Kama hujabonyeza alama kengele basi fanya hivyo kwa lengo la kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Ni miongoni mwa taarifa za kiburudani, lakini pia kwa taarifa nyingi za kimichezo. Sasa siku ya leo taarifa ambayo inapaswa nikuleteni taarifa ambayo inamhusisha ile kuwa na mahusiano na Harmonize, na mzungumzia Posh Queen, ambaye kama umejaribu kupita katika mitandao ya Instagram kwa siku hii ya leo, na imani kuna kitu kipi ambacho tutakuwa umekiona. Lakini licha tu ya mitandao ya Instagram, Facebook, in case kama na kwanza hujafahamu hilo basi wacha mimi kufahamisha hiyo. Huwa kwanza kupitia hapa DTV Zone Online Channel usobana. Sasa Posh Queen kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna video ambayo ameishare akionyesha upande wake wa pili. Tushazoea tukimwona akiwa na furaha usobane, wakati yupo kwa Konde, baada ya kutoka kwa Konde pia akaendelea na maisha yake ya furaha. Sasa siku ya leo katika video ambayo ameweza kuishare tumetambua pia upande wake wa pili kwenye swala zima la huruma ambayo anaimiliki au katika huruma ambayo ipo nayo, au sio? Sasa katika video hiyo Posh anaonekana kwamba alikuwa katika mkoko wake, alikuwa katika ndinga au alikuwa katika chuma yake, au sio bana? Na baada ya kumuona mzazi ambaye alikuwa na beseni la matunda, akawa na sokesi la sodeni, akaona ashuke yakitokea ndani ya gari lake na kwenda kumsaidia mwanamke huyo kuuza matunda. Na moja kwa moja alipofika alichukua beseni ambalo lilikuwa limejazwa maparachichi na akaona sokesi kwenda kuungana naye kuhakikisha kwamba anamsupport kwa ajili ya kuhakikisha yale matunda ambayo yupo nayo anauza anaisha, na alifanya hivyo. Lakini baada pia kumsaidia kuuza kwa muda, Posh aliamua kumaliza siku yake kwa kumpa pesa kutoka mfukoni kwake. Lakini pia ni kitendo ambacho kimemfurahisha sana mama huyo ndiye ambaye alikuwa anamiliki biashara hiyo ya kuuza matunda. Na ukijaribu kumwangalia Posh kwa uzuri usoni, alikuwa na furaha ambayo haielezeki, kwa sababu ni furaha ya kweli kutokana na kile ambacho alikifanya, na ameonyesha kuridhishwa kwa kumpa tabasamu na matumaini mwanamke ambaye inawezekana kwa siku ile alikuwa hafahamu, lakini pia hakutambua kwamba siku yake ingeendaje. Lakini kupitia msaada ambao amepewa na Posh, kana sio kesi, tabasamu amerejeshewa, lakini pia matumaini kuelekea siku nyingine yanakuwa hivyo. Lakini licha ya kufanya hivyo, lakini pia licha ya kuhakikisha kwamba anarudisha tabasamu kwa mama ambaye alikuwa anafanya biashara hiyo, mashabiki pia, lakini na wadau wote ambao mara nyingi huwa anasapoti vitu vizuri amempongeza sana kutokana na kitendo hicho ambacho amekifanya, akisema kwamba ni mfano bora wa utu, lakini pia upendo na mshikamano, au sio? Lakini pia mambo ambayo watu maarufu wanapaswa kuonyesha katika jamii, japo wengi wanafahamu kwamba ukiwa maarufu hutakiwi kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinaua brand, au sio bana? Lakini kwa Posh imekuwa ni tofauti, si ndio? Hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Usiache kubonyeza alama kengele kwa lengo la kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia tutakufikishia taarifa nyingi za kiburudani.